Wapenzi watazamaji, nimekuja na mada pambe. Mada hii inahusu mwanamke, sehemu zenye nyege kali katika mwili wa mwanamke ni sehemu gani? Tuna sehemu nyingi sana sisi, kiukweli siwafichi mwenzangu, kwa sababu kuna sehemu nyingi sana ukiziangalia mwanamke unaweza usizanie, ila ukimgusa tu kumtekenya. Jamani, sehemu za lipsi zake, kwenye midomo tuseme, masikio, shingoni huku nyuma, nyuma ya shingo, kwenye mgongo, kiuno ukimgusa, miziwa, tunarudi hata tumboni pia ukimgusagusa pia kuna ile hali lazima apate. Humu jamani, sehemu hizi za miguu humu, sehemu zilivyojificha humu pia kuna hiyo hali lazima apandishe munkari haraka. Sehemu hizi jamani, sehemu nyingi sana, Lazima awe na ile munkari kwa haraka. Pia tusisahau sehemu ya miguu ndio imebeba sehemu kubwa sana. Kuna vitu vingine lazima vitokee miguuni ndio vifike juu vipandishe. Lazima uanze pia na miguuni, kwenye vidole vya miguu, chini kwenye unyayo. Sehemu muhimu sana kwa mwanamke zinazoweza kumpandisha nyege kwa haraka sana ni sehemu ambazo zimetulia humo. Ukija sehemu hizi hapo ukawa unampapasa papasa taratibu, mgongoni sana sana. Jamani, sehemu za mgongo kwenye kiuno ukimshika mwanamke anapandisha haraka sana kwa sababu ni zipo attention muda wote. Ni sehemu ambazo husika, sehemu za uke, kwenye uke pia unamkuta yupo tayari sana kwa sababu ile sehemu ni husika. Na pia pale pale unaweza ukashangaa mwanamke kakojoa kwa sababu umemgusa zile sehemu husika, kutokana na nyege sehemu zilipo, ukizichokoza tu zinapanda, kuzishusha shughuli. Ndugu zangu, mimi nacheka hapa, nafurahi kutokana na hiyo hali naizungumzia. Ukimgusa sehemu hizo mwanamke lazima zipande kwa haraka, na utaweza kumtumia kiurahisi sana. Kwanza sehemu hizi za maziwa, ukimgusa hizi sehemu sana unampandisha kwa haraka bwana. Sitaki kugonga like huko. Na miguuni, kwenye unyayo sana sana, kwenye unyayo mwanamke ukimlamba hata sikio zinapanda kwa haraka sana. Hata sehemu za shingoni, kuna wengine shingoni ukimgusa hivi anashtuka, anakuwa na ile msisimko. Hata mimi ukinigusa sehemu hizo lazima niwe na msisimko kwa sababu nipo katika ile hali ya munkari. Muda wowote tayari sehemu hizo kiguswa. Ndugu zangu, ni vitu kama hivyo na ni sehemu ambazo rahisi sana kuzigundua. Ila kuna wengine hawajui wanawake zao nyege zao zimekaa wapi. Unaweza ukamchezea mwanamke anakuangalia tu, anakutizama tu. Mnatakiwa mzitambue sehemu hizo ishu zilipo. Ni vitu muhimu sana kuzijua. Kama mwanaume unatakiwa ujue sehemu mwanamke wako nyege zimekaa. Kwa sababu mwingine unaweza wewe ushazoea ukimgusa maziwa basi umechezea chezea lipsi zake tayari. Wapi? Hakuna. Alokudanganya nani? Ujue kuna unyayo pia. Mwingine zipo kwenye unyayo, unaweza kugusa sehemu zote zisipande. Gusa kwenye unyayo unashangaa, oh, kashavuta mguu juu. Kwa sababu anajua kabisa ukigusa kule inaenda kumpandisha. Ni vitu kama hivyo jamani. Mnatakiwa mtambue wanawake zenu sehemu nyege zimekaa. Unakuta mwanamke gani bwana akilala kama gogo kwa sababu gani? Wewe hujui sehemu za kumtekenya. Mguse zile sehemu, cheza cheza nazo. Sehemu zote gusa. Mwenzako tayari mapema. Sasa wewe umemchezea maziwa, umemlambalamba mdomo tu basi tayari, umepiga romance basi ndo tayari bwana. Hakuna. Kuna miguu, kuna hizi sehemu hizi, kuna mapaja. Mwingine mpaka umguse kalio ndo nyege zinapanda. Siwafichi, wapo wengi sana. Wengine zimekaa nyuma, ukimgusa tu tayari lazima ucheze naye. Kwanza ni muhimu kuchezea mwili wa mwenzio, mwili mzima uchezee. Ndugu zangu, ni vitu kama hivyo, lazima tujirekebishe, tujue tunafanya vipi ili tujue kwamba sehemu hizi hapa mtu huyu nikimgusa hapa yuko hivi, yuko hivi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu. Nawapenda sana. Leo nipo pamoja na nyinyi, nahitaji komenti zenu. Toa komenti yako, kuna mahali nimekosea, uniambie mimi nijue, nijirekebishe wapi, niwaambie nini. Kama kuna kitu hujakielewa uliza, utajibiwa. Nipo kwa ajili yako jamani, mimi kioo chenu, jamii nzima mnaniangalia mimi nawafundisha vitu vyenye msingi kabisa. Fanyeni hivyo ndugu zangu. Toa komenti yako, sema bwana dada sijaelewa. Na namba zetu utazipata. Ukitaka unazipata namba zetu.
Mjifunze sana kutumia mbinu hizo nilizowapa jamani. Nawapenda sana, karibuni sana, endeleeni kuwa na mimi katika kipindi hichi, muenjoy, enjoyni jamani maisha na hichi kipindi, kipindi kizuri sana kipindi cha kusisimua. Mambo yapo huku, mambo pambe. Rudi nyumbani kumenoga jamani. Nairobi mambo yapo hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. Nawapenda sana, endeleeni kulike na msubscribe jamani. I love you.